Nam ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Jambo likishakuwa ni la Waislamu, mara nyingi jambo hilo huwa wanashirikiana sana kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba hakuna Muislamu ama dini ya Kiislamu inachezewa na hakuna Muislamu kuonewa. Sasa Sudani na wenyewe wametoa tamko zito kweli kweli kutokana na mgogoro ambao unaendelea baina ya Iran, Israeli pamoja na Marekani. Na nukuu maneno ya kamanda huyo. Kamanda huyu unayemtazama hapo amesema maneno haya, mimi nayanukuu. Nataka kusema kwa kifupi nieleweke, endapo Marekani na Israeli watapeleka vikosi vya ardhini kupigana na kaka zetu Iran, basi nasi tutaondoka Sudani siku hiyo hiyo kuelekea Irani kupigana bega kwa bega na kaka zetu Iran kwa ajili ya dola ya Kiislamu. Tutaacha kikosi kimoja hapa kipambane na wengine, tutaenda kupambana kule tukiwa kama mujahidini wa Sudani, wala hatuhitaji kualikwa, tunajialika wenyewe. Mwisho kunukuu. Hayo ni maneno ya Al Naji Abdallah, kamanda wa wapiganaji wa Kiislamu wa Sudani, Sudan Islamic Movement. Hiyo ndiyo kauli ya kamanda huyu wa wapiganaji wa Kiislamu. Lakini pia kauli hii imepingwa vikali sana na kamanda mkuu wa jeshi la Sudan na kuwaasa makundi kuachana na kauli hizo kwa kuwa Sudani inaheshimu Mashariki ya Kati. Lakini hawa wapiganaji wa Kiislamu ambao wanatikisa pale nchini Sudani wamesema kwamba wao wanakwenda kama Marekani atapeleka tu wale wanajeshi wake ambao watakwenda kuvamia nchi ya Iran, na wenyewe wanaenda na hawataki kualikwa na kaka zao. Hapana, watajialika wao wenyewe na wamejialika. Kwa hivyo Sudani wanapasha misuli, wanasubiri tu Marekani ajipeleke kule na wao waende pote pote. Umesema kwamba wanakwenda kupigana kama mujahidin na wakifa huko basi watakuwa wameenda kuwatetea ndugu zao wa Iran, kaka zao wa Iran. Hawatakubali Uislamu uchezewe na uangushwe kirahisi hivyo. Hao ndio wa Sudan, balaa kweli kweli huko.